Jobe atakuwa anazungumza kutokana na kitu ambacho amekiona, sio kitu ambacho anahadithiwa tu na maandishi makala makala nyingi, mzuri. Kwa hiyo tumefanya kazi yetu ipasavyo, tumepata ushindi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamsubiri mpinzani wetu mwingine.
Ahmed, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba tumewaona leo lakini hawakuwa sehemu ya mchezo. Kuna tatizo lolote, ugonjwa ama ilikuwa ni mipango tu ya mwalimu?
Wapo wachezaji kadhaa ambao wanasumbuliwa na red eyes na mwalimu kwa ushauri wa madaktari ikaamriwa kwamba wasichezeshwe. Ni vizuri mchezaji akiwa na maradhi, hasa haya maradhi ya magonjwa ambukizi, ni vyema ukamweka pembeni. Kwanza ni kumnusuru yeye na maumivu, la kwanza, lakini la pili ni kuepusha hatari ya yeye kuambukiza zaidi wenzake. Kwa hiyo wapo wachezaji ambao wanasumbuliwa na macho kwa maana red eyes, wakaamua mwalimu hii leo kuwaweka pembeni, na wale ambao wako fiti kalikiti wakapewa nafasi wakacheza.
Walicheza jana na Red Eyes.
Inategemea mnatazama vipi utu wa mtu. Ndio jambo la msingi sana. Huwezi kumchezesha mtu akiwa mgonjwa, huwezi, yani huwezi. Sasa kama watu walicheza wakiwa na red eyes, inategemea na nyinyi utu wenu ukoje, ninyi mnathamini vipi afya ya mtu. Sisi Simba Sports Club, cha kwanza ni afya ya mchezaji, utu wa mchezaji, na ndio maana tukaona wale wote ambao wana shida basi wapumzike, na wale ambao wako wazima waende wakacheze. Na Simba mnafahamu tuna versatile players, yani wachezaji wenye uwezo wa kucheza nafasi nyingi nyingi. Tumeona hii leo Shomari Kapombe amenikumbusha mbali vibaya mno, amenikumbusha mbali wakati ndo naanzaanza kazi ya uandishi. Shomari Salum Kapombe alikuwa nazima namba 6 pale zamani vibaya mno, YouTube hazijaanzishwa miaka hiyo. Shomari Salum Kapombe alikuwa nazima namba 6, afa alikuwa wa moto vibaya mno chini ya utawala wa Patrick Mutesa. Yani nimekumbuka mbali almanusura nilie, yani alikuwa anazima Shomari Kapombe na Patrick Mutesa Mafisango pale katikati. Na Shomari Kapombe ubora wa namba 6 ukiachilia mbali ambao ametoka nao kutoka Polisi Morogoro, lakini alikuja kukwiva zaidi alipokuja kukutana na marehemu Patrick Mutesa Mafisango. Yani leo bado kidogo nilie kwa machungu. Yes, sababu nilikuwa nakumbuka mbali vibaya mno, lakini amefanya kazi yake. Umeona Shomari Kapombe anapotakata, anapokonya, anachukua, anaondoka. Kuna muda ana switch, anakuja anakaa, anasogea namba 8, Kanuti anakuja namba, yani mpaka ukajiuliza kwa nini huyu mtoto asingekuwa anachezaga hii namba, ameimudu. Sasa kwa nini ukamchezeshe mtu ana red eyes wakati Shomari Kapombe anaweza akacheza namba zote uwanjani kasoro golikipa?
Ahmed, tumemwona Hussein Kazi akiendelea kuonesha matunda makubwa baada ya kuaminiwa na mwalimu Abdul Haki Benchika. Pengine hasa utamu katika eneo la ulinzi la Simba unazidi wapi?
Na sio tu Hussein Kazi, ni bwana harusi, ameoa juzi tu Hussein Kazi, bado ndoa yake mbichi ya moto, sijui mmenielewa eh?
Mbona tujali kazi
Kwa hiyo Hussein Kazi anafanya kazi akimkumbuka bibi harusi, kwa hiyo anakuwa na utulivu.
kama Sadio Mane?
Wewe ni mpate utulivu. Kwa hiyo Hussein Kazi anakuwa ana utulivu kwa sababu amestirika. Hussein Kazi anazima, anakuja anaokota. Kusema kweli, Hussein Kazi ni moja kati ya mabeki bora sana wakati hapa nchini Tanzania. Ukitazama namna ambavyo kwanza anafika, alafu hana uoga, hata mtu aje ameuma meno kiasi gani, Hussein Kazi anafika. Na hiyo ndio sifa ya beki. Sifa ya beki ni wanasema beki asifiwe, lakini vile vile beki hapaswi kuogopa kuumia. Hussein Kazi katika mazingira magumu anaweka kichwa, anaweka, alafu amekomaa vibaya mno. Kuna wakati mpaka anauliza au yule anatembelea vyuma, yani amekomaa vibaya mno kwenye na ule muda wa kutandika reli. Mimi nimepiga piga boli kidogo. Anakwenda anatandika reli. Pinzani anaogopa. Hussein Kazi hii leo akicheza na Kennedy Wilson Juma Ngome Kongwe wamecheza vizuri kwa hivyo. Yaani unakuwa huna mashaka hata kidogo, unasema Inonga Baka, endelea mpaka fainali, huku vijana wako wanakuwakilisha vizuri.
Zimebaki siku mbili mpaka kufikia mchezo unaofuata ambao ni wa ligi kuu wa Kiporo. Ratiba yenu imekaaje na wachezaji ambao walikuwa wanawakilisha mataifa yao katika AFCON ambao wametoka wanajiunga lini na timu?
Ya kesho tarehe 1 ya mwezi wa pili insha Allah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Jobe atakuwa anazungumza kutokana na kitu ambacho amekiona.
Sio kitu ambacho anahadithiwa tu na maandishi makala nyingi, mzuri. Kwa hiyo tumefanya kazi yetu ipasavyo, tumepata ushindi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamsubiri mpinzani wetu mwingine.
Ahmed, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba tumewaona leo lakini hawakuwa sehemu ya mchezo. Kuna tatizo lolote, ugonjwa ama ilikuwa ni mipango tu ya mwalimu?
Wapo wachezaji kadhaa ambao wanasumbuliwa na red eyes na mwalimu kwa ushauri wa madaktari ikaamriwa kwamba wasichezeshwe. Ni vizuri mchezaji akiwa na maradhi, hasa haya maradhi ya magonjwa ambukizi, ni vema ukamweka pembeni. Kwanza ni kumnusuru yeye na maumivu, la kwanza, lakini la pili ni kuepusha hatari ya yeye kuambukiza zaidi wenzake. Kwa hiyo wapo wachezaji ambao wanasumbuliwa na macho kwa maana red eyes, wakaamua mwalimu hii leo kuwaweka pembeni, na wale ambao wako fiti kalikiti wakapewa nafasi wakacheza.
Wenzenu walicheza jana lakini na Red Eyes.
Inategemea mnatazama vipi utu wa mtu, ndio jambo la msingi sana. Huwezi kumchezesha mtu akiwa mgonjwa, huwezi, yani huwezi. Sasa kama watu walicheza wakiwa na red eyes, inategemea na nyinyi utu wenu ukoje. Ninyi mnathamini vipi afya ya mtu? Sisi Simba Sports Club, cha kwanza ni afya ya mchezaji, utu wa mchezaji, na ndio maana tukaona wale wote ambao wana shida basi wapumzike, na wale ambao wako wazima waende wakacheze. Na Simba mnafahamu tuna versatile players, yani wachezaji wenye uwezo wa kucheza nafasi nyingi nyingi. Tumeona hii leo Shomari Kapombe amenikumbusha mbali vibaya mno, amenikumbusha mbali wakati ndo naanzaanza kazi ya uandishi. Shomari Salum Kapombe alikuwa nazima namba 6 pale zamani vibaya mno, YouTube hazijaanzishwa miaka hiyo. Shomari Salum Kapombe alikuwa nazima namba 6, afa alikuwa wa moto vibaya mno chini ya utawala wa Patrick Mutesa. Yani nimekumbuka mbali, almanusura nilie, yani alikuwa anazima Shomari Kapombe na Patrick Mutesa Mafisango pale katikati. Na Shomari Kapombe ubora wa namba 6 ukiachilia mbali ambao ametoka nao kutoka Polisi Morogoro, lakini alikuja kukwiva zaidi alipokuja kukutana na marehemu Patrick Mutesa Mafisango. Yani leo bado kidogo nilie kwa machungu. Yes, sababu nilikuwa nakumbuka mbali vibaya mno, lakini amefanya kazi yake. Umeona Shomari Kapombe anapotakata, anapokonya, anachukua, anaondoka. Kuna muda ana switch, anakuja anakaa, anasogea namba 8, Kanuti anakuja namba, yani mpaka ukajiuliza kwa nini huyu mtoto asingekuwa anachezaga hii namba, ameimudu. Sasa kwa nini ukamchezeshe mtu ana red eyes wakati Shomari Kapombe anaweza akacheza namba zote uwanjani kasoro golikipa?
Ahmed, tumemwona Hussein Kazi akiendelea kuonesha matunda makubwa baada ya kuaminiwa na mwalimu Abdul Haki Benchika. Pengine hasa utamu katika eneo la ulinzi la Simba unazidi.